Na kuna siku aliitwa nyumbani na Reverend. Alipigiwa simu, nilikuwa mahali pale. Akakuja mbio kama ana hema. Maana yeye ndiye alikuwa ananiambia kwamba wakati unaona simu ya Reverend mkono inatetemeka. Hiyo siku nilikuwa nashangaa inatetemeka ya nini? Sasa hii nikipigiwa yangu ndio inatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuja kama amekimbia. Reverend akamwambia leke gwere we. Hiyo nywele. Bwana Yesu asifiwe. Sitaitaka kukuona nayo, na nikikuona nayo kesho kutoka siku ya leo sio pastor katika hili kanisa. He, nikashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Na pastor hiyo siku ulienda ukanyolewa immediately. Na hiyo Sunday ulikuwa umenyolewa. Na Reverend akasema Pastor Nduhiu ni mwathiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunasikia Reverend anapatiana historia ya pastor ambaye alipeleka mbio kwa sababu ya nywele, tuko naye mahali hapa. Siku ya leo nywele yako ni smart na umeenda mbali. Nilikuwa namwambia siku nilienda kanisa wake, kaa kwake wakati alifungua mara ya kwanza. Ilikuwa kanisa ambayo ni room moja na ilikuwa gunia. Na tulienda na mke wangu, na haungejua madhabahu kama iko mbele ama iko nyuma, kwa sababu watu watano wakiingia ile nyumba kanisa imejaa. Na Joy wako ndiye alikuwa the first Sunday school. Lakini siku ya leo Gikambura haiko vile tena. Kanisa lako Mungu amelipanua na ni kanisa kubwa. Si tu appreciate Mungu kwa sababu ya hiyo. We are very happy because you are a walking testimony. Wakati tunaambia watu ya kwamba kazi ya Mungu sio bure, huwa naangalia Pastor Nduhiu, unajua kweli sio bure. Kunyenyekea chini ya mafuta ambayo Mungu ameweka katika hii madhabahu sio bure. Pastor Nduhiu, tukikuangalia you are an example, na Mungu akuzidishie neema katika jina la Yesu Kristo. Tuna appreciate kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo kutakuwa na anointing service. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani anointing service ambayo itakuwa baada ya revival. Amen. Kwa hivyo kwa sababu ya wakati, najua pastor ako na neno la saa hizi na hatakuwa na neno la kumalizia, ndio tuweze kufanya anointing service. Maana siku ya leo Mungu alijua kwa nini ametuletea mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Psalms inasemanga, you prepare a table before me in the presence of my enemies. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wale wote ambao walikuwa wanaona ni kama hautafanikiwa kwa maisha yako, ya kwamba wale wote wanaona ni kama hauna haki. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu anaenda kuprepare a table for you kutoka siku ya leo, na maisha yako itaenda kubadilika na haitakuwa vile tena. Amen. Maandiko pia inaenda kusema ya kwamba and you anoint my head with oil, ya kwamba kadri na Mungu kukuwekea meza, pia atakumwagilia mafuta katika kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku ya leo tuko na anointing service. Amen. Na Mungu akasema ya kwamba kikombe chako atakijaza neema, kutakuwa na overflow ya neema. Na tunaamini ya kwamba pastor, ukitoka mahali hapa, neema haitakuwa vile tena. Maisha ya hawa watu haitakuwa vile tena. In the mighty name of Jesus. Hata mimi ninaamini ya kwamba mahali Mungu anaenda kunipeleka haitakuwa vile tena, kwa sababu Mungu anaenda kuandaa meza. Wale ambao wanaona ni kama haufai, kama maisha yako ulichagua kitu ambacho haujui ni nini kwa maisha, Mungu anaenda kukubadilishia siku ya leo. In the mighty name of Jesus. Kwa sababu ya wakati, ningependa tuweze kusimama na miguu yetu, na kabla tuweze kunenea neno letu, kabla tuleta mtumishi, ni vizuri anza kunenea moyo wako. Maana mara mingi nawaambianga ya kwamba Mungu hawezi ingia moyo ambao anaona mambo mengi. Maana binadamu tumeumbwa tunaweza fikiria mambo mengi. Mwambie akusaidie katika maisha yako, mwambie akuinue, nenea moyo wako siku ya leo. Ni Mungu alisema kwamba hautaishi kwa mkate peke yake, mbali kwa neno ambalo linatoka na kinywa chake. Na kwa sababu siku ya leo ameprepare nabii kutoka mbali akuje kuleta anointing, akuje kuleta service ya siku ya leo ili kaweza kubadilisha maisha yako. Kama vile tulisema kwamba ambia Mwokozi asikupite siku ya leo. Ambia hii anointing isikupite siku ya leo, isiweze kupita maisha yako. Hey, nenea moyo wako, nenea maisha yako, nenea maisha ya familia yako, nenea kazi yako, ya kwamba hii mafuta ikikuja siku ya leo ikaweza kupata kila mahali. Ambia Mwokozi asikupite, ambia Mwokozi asikupite. Usinipite.
Kwamba kuna maisha ambayo unaenda kubadilisha siku ya leo. Kama vile unasema kwamba tunajua ya kwamba we are prepared for you, Jesus. We are prepared for you in our hearts. We are prepared for you in our lives. In the mighty name of Jesus. Nabii wa siku ya leo tunajua kwamba jinsi ambavyo utamtumia maisha itaenda kubadilika na hautatupita. In the mighty name of Jesus. Yes, to appreciate Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Ongeza makofi mazuri. Amen. Sasa tunataka tulete mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Hadi ambapo anafika katika hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumkaribishe Pastor NDUHIU, sema Jesus. Ambaye alikuwa mwana youth siku moja, sema Jesus. Akakuwa mzee katika kanisa, sema Jesus. Akakuwa mtumishi katika madhabahu, sema Jesus. Amen. To appreciate kwa makofi mazuri. Ongeza makofi, ongeza makofi. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Na mubarikiwe na Bwana katika jina la Yesu. Amen. God bless you. Hallelujah. Tunaweza keti katika jina la Yesu. Nashukuru sana kwa sababu ya Pastor Dan. God bless you. Kwa sababu ya kutumika vyema katika hii madhabahu na kunyenyekea chini ya mtumishi wa Bwana. Utaenda mbali. Kupitia kunyenyekea ndio kunainua mtu. Lakini pride inashusha mtu. So nyenyekea kwa mtumishi wa Bwana, hata kama ni mama yako, hata kama ni nani. Be humble. Na utaona Mungu vile atakufanya katika jina la Yesu. Pia nashukuru kwa sababu ya viongozi, wa ministers na mke wako pia nashukuru sana. Mungu akubariki sana na ujitie nguvu in Jesus name. Wakati Pastor Dani hayuko, Reverend hayuko, ni wewe uko. Ujitie nguvu in Jesus name. Amen. Pastor Kiondo tumpigie makofi. Minister Kimani, hallelujah. Minister Mwangi, Bwana apewe sifa. Mzee wa nguvu, hallelujah. Sema Minister Mwangi ni mzee wa nguvu. Nikisema hivyo ninajua vile ninasema. Na mke wake mahali pale. Tuwapigie makofi na Mrs. Minister Kimani, Mrs. Pastor Kiondo na nani? Mrs. Deacon Mwangi. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Na viongozi wale wengine wako hapa. Mungu awabariki kwa vile Mungu, lakini hii mikononi mwa Bwana na mtaenda mbali katika jina la Yesu. Pamoja na wapendwa wote, ninaona kuna wageni wengi. Mungu awabariki sana. Naona Patrick hapa, God bless you. Kilonzo ako hapa. Bwana apewe sifa. Huyu Kilonzo ndiye alinifundisha mambo ya media huyu. Huyu unaona hapa. Mimi nilikuwa nashukua Reverend na simu. Bwana atukuzwe. Na simu hivi nikiwa nimesimama hivi, ni huyu alinionyesha kuchukua Reverend hivi. Tukamshukua, tukamshukua, tukamshukua. Na leo mko na kamera in Jesus name. Mwihurire makofi. Watu hutoka mbali. Amen. Watu hutoka mbali. Mungu awabariki pamoja na wale wengine. Mungu awatende mema. Gikabura ni kuzuri, mke wangu amewasalimia. Mpokee hiyo salamu. Ni yeye nimeasha huko. Amen. Ni yeye nimeasha huko. Sema amen. Niwe wĩ kũu na niĩ ndĩ gũkũ nĩgetha tũgĩtwarithie wĩra wa Ngai na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nimekuja na mzee wa church, ningependa ndio nikiingia kwa neno nisisahau, asimame tu atusalimie. Sijui amekaa pande gani. Oh, ninamuona hapa. Karibu sana Paul. Utusalimie. Ni yeye amenileta kuja mpaka hapa. Usalimiane mpaka kwa hii madhabahu. Hii madhabahu nimelala. Hii nimelala sana hapa. Amen. Atusalimie.
Dakika moja amenileta na gari yake, ni mshirika wetu na tunashukuru Bwana.
Praise God. Praise God Church. Kwa majina naitwa Paul Kariuki, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Ni furaha kubwa kushiriki na nyinyi siku, si mara yangu ya kwanza, ya pili ama ya tatu. Ya mwisho tulikuwa na pastor kwa mbali sana na tulikuwa na Archbishop na nilibarikiwa sana. Kuna testimony nilitoa kwao na hadi siku ya leo iko ndani yangu. Asante sana, Mungu awabariki.
Amen. Tumpigie makofi kwa sababu ni mzee wa baraka na ni mzee ambaye ataenda mbali katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi naitwa Pastor Nduhiu na hubiri pale Gikambura. Bwana apewe sifa. Na nimezaliwa hapa. Amen. Nimezaliwa hapa. Nilikuja hapa mikononi mwa Reverend back to 08 on August nikiwa kijana. Nikafanya harusi, hata sikuwa nimemaliza mwaka. Nikafanya harusi. The next year 2010 nikawa ordained as a minister nikiwa bado tu hapa. 2013 wale wanakumbuka tukiwa kwa Ng'ang'a, ndio siku ambaye Reverend alisema nimekuwa pastor mdogo wake 2013. Bwana wetu inuwe sana. But 2016 ndio sasa nilitiwa mafuta nikawa sasa pastor, na ninashukuru Bwana kwa sababu ya mtumishi wa Bwana our Reverend Lucy. Tumpigie makofi mahali popote alipo kwa sababu ya kutuzaa. Haleluya. Ametuzaa, ametufundisha, ametukanya. Haleluya. Tumesimama na tunahubiri injili ya Bwana katika jina la Yesu. Na 2021 ndio nilitoka hapa on August tarehe 1 nikaenda kufungua kanisa pale Gikambura, na ninashukuru Bwana kwa vile kanisa limeendelea, na mwezi huu wa 8 ndio tumemaliza miaka 5. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. 5 good years tumemaliza pale Gikambura. Kutoka hapo Pastor Dani anasema kanisa letu ilikuwa na ceiling ambayo haijawahi onekana Kenya. Inaitwa ya magunia. Haleluya. Magunia ambayo haifanani, lakini ukiingia hapo the presence ya Mungu. Bwana apewe sifa. Nakumbuka siku moja nilifanya kesha mahali pale, nikapigwa na mawe. Wakati tumeomba, tumeenda. Haleluya. Tulisikia kwa mabati pa pa pa. Hey. Kwa magunia, lakini hatukuogopa, tukaendelea. Tukafanya kesha ingine, tukapigwa na mawe. Bwana apewe sifa. Ya tatu sasa tukiwa kwa mkesha, and I think sijui kama Kilonzo alikuwa huko kwa hiyo kesha tulikuwa huko. Bwana apewe sifa. Kumbe watu wamekusanyika, watu samba wameenda police station. Bwana apewe sifa. Kusema ya kwamba hii kanisa inaleta makelele kutoka asubuhi na watoto wetu hawalali. Sasa unashindwa, tuko na watoto kwa kesha na wamelala. Hawasikii vile tunasema, lakini wao hawalali. Wakakuja wakasema tunataka pastor wa hii kanisa. Saa hiyo inakumbuka ilikuwa saa 9, kitu saa 9 hapo tukimalizia mkesha. Kumbe watu wametoka polisi, wakaambiwa kwamba sisi hatuna nguvu, endeni kwa Neema. Rĩu magĩkĩona kwa Neema nĩ kũraihu, makĩmenya moke kanitha-inĩ. Haleluya. Wakakuja hapo wakasema, we pastor, wewe uko na maringo sana, unatuletea makelele hapa kutoka saa 3. Nikawauliza, mnaendaga kanisa? Hey, okay. Mungu wenu ni nani? Okay. Ndona Ngai wanyu ti uhoyaga. Hamuna Mungu nyinyi. Wacha nikuambie, jamaa ilikuwa na marasta hapo inafanya hivi. Kama ingine ilinipata hapa tukiwa na Kimani hapa. Kwa hii mlango inafanya hivi. Bwana akaniambia, we pastor, we uko na maringo sana wewe. No nguguthe, ai, yahitirie hanini. Ningewekelewa kofi hii. Lakini nikawaambia ya kwamba kama mumeweza kufuga hivi vilabu yote, mkuje mniambie nifuge. Niliona mtu kila mmoja na njia yake. Hey pastor, we mwetei muno. Kila mtu akaenda. Haleluya. Na mpaka hiyo siku tunafanyaga kesha na tutitwahurwo na mahiga rĩngĩ. Bwana apewe sifa. Na yule mama alikuwa anawaongoza, tulishikana mikono tukaomba, alihama hiyo maeneo akaenda. Kesha tunafanya. Bwana atukuzwe. So hiyo mambo yote ninafanya huko Gikambura imetoka hapa chini ya mtumishi wa Bwana Reverend Lucy. Kama sikunyenyekea kwake, kama sikukaa chini ya mikono yake, singekuwa vile nilivyo. Bwana apewe sifa. Singekuwa na kanisa hata siku ya leo. Bwana apewe sifa. Hata kitu moja nimeuliza Pastor Dani hapa, bado lunch hour inaendelea, bado morning glory inaendelea. Kwa maana hiyo ni vitu ambayo ilifanya nilikuwa ninalala hapa, wale hawajui hapa. Nilikuwa ninalala hapa, jicho moja ikiwa imeangalia pale. Kwa sababu wakati mwingine niko peke yangu na unataka kuhubiri, haujui ni nani atakuja. Siku moja hapa kuliingia mzee mrefu kama Woria akiwa na bagi kwa mgongo. Sasa nimeomba sana nikiwa hapa. Unaomba jicho moja inaangalia hapa. Sasa haujui na uko peke yako huku. Sasa jamaa ameingia na anaingia tu, anakuja tu. Sasa hapa nikaanza kumwambia Mungu, I bite. Mshawahi ona maombi ya uoga? Because haujui nini kitatokelezea. Nikaanza kufunga. Jamaa akaingia, akaingia, hakai huko nyuma, alikaa kiti ya mbele. Nilimaliza kuomba haraka. Nikaanza kuhubiri. Bwana apewe sifa. Mnanisikia na niko peke yangu huku. Na wina guoya tondu bagi iyo nikikuite. Bwana apewe sifa. Lakini jamaa nilihubiri, alafu baadaye akaniambia nimetoka Naivasha, nilikuwa kazi huku. Nikasikia sauti ya horn speaker, nikakuja naye na ninataka kuokoka. Haleluya. Jamani niliombea hapa akaokoka. Bwana apewe sifa. Na kumuombea kuokoka akaenda. Nderire Ngai ni wega Mwathani. Ni wahonokia hau Ngai. Bwana apewe sifa. But we thank God kwa mahali tumefika katika jina la Yesu. Na nyinyi mtaenda mbali. Mtaenda mbali. Mtaenda mbali. Haleluya. Haijalishi mahali uko saa hii, lakini kesho yako. Mimi sikuwa ninajua vile nitakuwa. Bwana ni arogocwo. Lakini Bwana alijua kesho yangu itakuwa namna gani. Leo mimi ni kiongozi wa sub-region yetu. Leo mimi ni secretary wa region yetu. Bwana pesa. Si mnanionaga mikutano nikifanya. Niye maodo ma media. Haleluya. Huko ndio niliona ya kwamba nitangaze injili katika jina la Yesu. Na kupitia kukaa hapa kwa mtumishi wa Bwana, nimeingia ma TV, naendaga All Time TV kuhubiri, naendaga Drumeni TV kuhubiri. Hata Inooro ni vile nilikataa kwa sababu ya kunistukia. Inooro asubuhi saa 11 FM. Lakini hiyo yote sio kujiringa, lakini ni kukaa chini ya mtumishi wa Bwana. Humble yourself na Mungu atakuinua. But ukiwa na malingo ama uwe na vita na mtumishi wa Bwana ama kiongozi yeyote ako hapa, ukiwa na vita na yeye hakuna mahali utaenda. Bwana apewe sifa. Hata ukienda utoke hii kanisa uende ukae hapo, na kuambia baraka yako iko hapa. Utajaribu kuenda, amen. Utajaribu kusikiza kamsichana kengine kako na hapa Oakland na hapa, amen. Utakasikiliza, lakini utaenda jehanamu, kwa sababu baraka yako iko kwa madhabahu. Katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Tuamini, tuombe kwa sababu ya wakati. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru kwa sababu ya hii madhabahu inaongozwa na mtumishi wako our Reverend Lucy pamoja na Pastor Dan na viongozi wote na washirika. Bwana, umenionea kibali nisimame hapa niweze kutangaza neno lako kwa watu wako. Ninajiashiria mikononi mwako Bwana, uweze kunitumia kulingana na mapenzi yako katika jina la Kristo Yesu. Tuko hapa katika ibada hii na hata revival tutakuwa hapa, na tuko na imani ile mambo utafanya hapa itakuwa mambo ya ajabu na mambo ya baraka, kwa sababu watu watafunguliwa, watu watawekwa huru, watu watajielewa katika jina la Kristo Yesu. Pokea sifa siku njema ya leo katika jina la Kristo Yesu. Nimeomba na hata kuamini. Wakati mtumishi wa Bwana alinipigia simu wa Reverend, akaniambia ya kwamba ningependa ukuje katika ibada ya siku ya leo. By the way, nilikuwa nikuje revival, lakini akaniambia nikuje asubuhi. Na saa hiyo alinipigia simu nikiwa kwa madhabahu nikiomba kwa ibada ya asubuhi. Nikashindwa sasa, hapo ndio nilitoka kwa maombi. Mimi sitokagi kwa maombi ukinipigia simu, lakini niliona mkubwa amepiga. Mwathani arogocwo. Haujui ni ripoti gani imetoka kwa mkubwa mkubwa. Bwana apewe sifa. So nilitoka polepole nikaenda nikampigia. Reverend ukwendaga atia? Ndirenda uke. Bwana apewe sifa. Nikasikia vizuri. Na Thursday tuliongea na yeye. Alinipigia simu asubuhi na mapema.
Tukaongea naye nikamwambia nakumbuka ninaenda. Bwana yetu ni sana. Huwezi sema ya kwamba mzazi akikuita unaasha mengine yote, unawasha huko Gikambura wakiendelea ukuje hapa. Haujui ni baraka gani utatoa hapa. Kwa maana nitatoka hapa na baraka mimi kwa jina la Kristo Yesu. Hii madhabahu hii, amen. Hii madhabahu ina utajiri mwingi. Hii madhabahu iko na mambo mingi. Hata tukijenga hii kanisa wale mnakumbuka. Nimeangalia pati pale akishukua, nikakumbuka siku alikuwa aanguke hapa juu. Sijui kama anakumbuka. Anyitirwo ni t-shirt tugiaka haha huyu. Bwana apewe sifa. Na mwingine hapa anaitwa Boni. Huyu jamaa nampenda sana. Tulikuwa tunajenga hii kanisa, nikamwambia akiwa na kijana ingine. Na ni yeye alikuja kuniambia. Nikawaambia, unaona tukimaliza hii kazi, hivyo mumejitolea na hamuna kazi. Mahali tutamalizia hivi, mtapata kazi. Leo niwe wokire kunjira ati nimona wira mena mwanake ucio hamwe. Bwana ape kwa kujenga hii kanisa ya Mungu. Toria mundu ucio ungi, he kindu kiaragia guku. Kuna kitu inaongea yako hapa. Bwana apewe sifa. Siongei habari ya fungu la kumi, siongei habari ya sadaka. Si mnajua kondoo, si wewe ni kondoo? Si kondoo si inakuwaga na kakitu kengine hapa nyuma. Getagwo atia? Bwana apewe sifa. Hiyo kakitu ni kama mafuta. Na kila kondoo iko naye. Hiyo ni kumaanisha lazima ufanye kitu kikubwa katika nyumba la Mungu uwe unakumbukwa. Ũngĩrĩa kanyamu kau onawe ũiguaga kũrĩa nyama biũ. Bwana apewe sifa. So si Mungu awabariki. Amen. No nginya mũikare mũgĩthekaga. Tondũ rĩtwa rĩakwa noguo rĩkiuga. Mũkora mũkũra twambie kũrĩra. Hamũkora twambie kũrĩra haha. Hapana. So wakati niliambiwa nitakuja, niliomba Mungu anipatie neno. Because nilijua aliniambia nikuje asubuhi na nikuje revival. So nikaomba Mungu anipatie neno la ibada na neno la revival. Alafu Pastor Dani akanitumia kaposta, nikaona ni anointing service. Bwana wetu inue sana. Nikajua hapa, haleluya, kile kitafanyika hapa, kwa maana kuna mambo Mungu alininenea na kuna kitu kitaenda kufanyika hapa. Mungu alininenea. Bwana apewe sifa. Kwa yule atafungua moyo wake, kwena ũndũ ũgwĩkĩka haha. Haleluya. Hata nikiendelea kuhubiri, kuna jambo litafanyika. Kuna moyo utatembelewa na Bwana. Kuna maisha itainuliwa. Kuna maisha itaenda mbele. Kuna watu watakombolewa. Kuna watu watawekwa mahali pao kulingana na vile Bwana alininenea katika jina la Yesu. Why? Because we carry a mighty God, a power of God. Katika jina la Yesu kuna watu wataenda mbali hapa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana aliniambia nikuje niongee kitu kinaitwa Our God is a Rewarder. Haleluya. Our God is a rewarder. Na Bwana akawa akininenea, na nikawa nikifikiria habari ya watu wa Kabiria. Bwana apewe sifa. Na nikaona mahali tumetoka na mahali tumefika, na kuna watu wamevunjika moyo. Bwana atukuzwe. Sasa Bwana alinituma nikuinue. Haleluya. Katika hiyo kuvunjika moyo, Bwana atakuinua, utaenda mbali katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu apewe sifa. So nimekuja kukuambia ya kwamba our God is a rewarder. Ngai witũ nĩ arĩhaga. Bwana anajua kulipa. Wanadamu hawaelewi, lakini Bwana anajua kulipa. Na kila jambo unafanya katika ufalme wa Bwana sio jambo la kawaida, hata likiwa dogo namna gani, sio jambo la kawaida. Bwana wetu inue sana. Number one, many people are serving God by prayers, worshiping, tithing, being a giver. Lakini umefika mahali moyo wako umevunjika. Mwathani arogocwo. Moyo wako uko chini. Bwana apewe sifa. Moyo wako uko chini. Umesaidia wengi. Haleluya. Umesaidia wengi. Moyo wako umevunjika. Na nataka nikuambia kwamba kama umekuwa ukisaidia watu, usigojee mwenye ulisaidia akuje akusaidie. Kuna Mungu anajua. Haleluya. Wakati nilifanya harusi hapa, wale wanakumbuka akina Minister Mwangi, Bwana apewe sifa. Sikuwa nimemaliza mwaka hapa. Mwathani, saa hiyo tulikuwa kwa Ng'ang'a, lakini nikaambia Reverend nataka kufanya harusi. Akaniambia nitafanya namna gani? Akaniambia nitakuheshimisha kwa hawa watu.
Na tutiwaine na Reverend wega. Na sijamaliza mwaka. Lakini kuna kazi nilifanya kwetu nyumbani. Bwana apewe sifa. Hata juzi hapa headquarter tumekuwa na pastor yule ako kwetu nyumbani. Akaniambia ya kwamba hawaongeagi mambo bila kumalizia na Pastor Nduhiu kwa ile kazi nilifanya huko, lakini Bwana alikuja akanilipia huko. Mwathani arogocwo. So na wewe uko hapo, umekuwa ukisaidia watu, umekuwa ukijitolea, umekuwa ukiomba, umekuwa ukifanya kazi ya Bwana, lakini imefika mahali ukiona ta Ngai ariganĩirwo niwe. Bwana amenituma nikuambie, hajasahau. Haleluya. Hajasahau na wewe. But people can forget. Andũ no mariganĩrwo. Haleluya. Wanaweza kusahau. And they can see nothing you are doing the church. But I came to declare whatever you have done here. Hallelujah. Bwana hajasahau. Ako hapa na anatenda katika jina la Yesu. Ako hapa na analipa. Hey, kwena andũ mekũrĩhwo nĩ Ngai. Kuna watu watalipwa. Kuna watu watalipwa katika jina la Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. So kile unastahili kujua ni ya kwamba remain faithful. Ukae ukiwa mwaminifu katika hii kazi ya Bwana. Hata ukiona miaka imeendelea. Nikwambie njia ya Mungu ya kutembea. The walking style ya Mungu. Anasema ya kwamba ndihiũhaga. Lazima uelewe vile Mungu anatembea. Hakibii. Wewe unataka kukimbia, lakini Mungu mwenye kukuokoa hakibii. Na batu hachelewi. Wewe ndiye unaonaga umechelewa na amechelewa kukubariki. Bwana wetu apewe sifa. Ndahiũhaga, ndaceragĩrwo, lakini anakuja wakati. So the appointed time, hiyo ndio ya maana sana. Wait for it in Jesus name. It is coming in Jesus name. Inakuja katika jina la Yesu. Na ile mafuta tutawapaka leo, kuna watu watasimama hapa Sunday. Wasimame hapa Sunday. Waseme ya kwamba Bwana alinitendea the course of the week. Amen. Unajua kwamba ni vizuri kutembeaga na imani, watu wa Mungu. Tembea na imani. Ukisikia maneno imeashiriwa, we sema ni yangu. Sema ndio. On Sunday I will give a testimony mahali hapa vile Bwana ametenda, because God has come to pay. Amen. Amekuja kulipa wale wote ambao wanasikia kwamba mioyo yao. Kuna hata mwingine hapa amekaa hivyo anasikia kwamba hii kazi ya Mungu sitaendelea naye. Nimekuja kukuinua. Na ile mafuta tutakupaka hapa itakushuti juu. Bwana apewe sifa. Uendelee, wache hiyo maneno uko naye ndani ya moyo wako. Niĩ ndĩraigua ta ingĩtiga wĩra ũyũ wa Ngai. Bwana apewe sifa. Unajua kuna wakati unasikiaga hivyo, unasikia kwamba hii kazi, nasikia kwamba mahali nimefika. Hata mimi Gikambura nilifika hivyo. Nikasikia vile nimefika na vile ninatembea kwa barabara kama mlevi. Haleluya. Nakumbuka kuna siku nilishikwa mkono na mtu. Akaniambia wewe utagongwa na gari. Stress of the ministry. Haleluya. Mambo mengi sana. Lakini wacha nikwambie, nilikumbuka mtumishi wa Bwana my reverend. Nilimpigia simu nikamwambia nataka nikuje. Haleluya, tuongee. Na nikakuja tulikaa na yeye hapa masaa sijui 4. Alafu akaniombea. Kutoka hapo we, mambo ilichange. Ambia mwenzako mambo kubadilika. Mambo kubadilika. Bwana apewe sifa. Wahibrania 6. Oh, haleluya. Nasikia kuna mtu anainuliwa dakika hii. Nasikia kuna mtu ananenewa na Bwana dakika hii katika jina la Yesu. The Bible says Hebrew chapter 6 and verse 10. Inasema maana Mungu, kama tumefika mahali pale, ni vyema tusome pamoja. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu. Taweza chochote umefanya katika nyumba la Bwana, katika ufalme wake, yeye si mdhalimu. It is good to understand your God. Hallelujah. Elewa Mungu wako ni nani. Yeye anasema si mdhalimu. That is my God. Hawezi kusahau na ile kazi yote nimefanya.
katika ufalme wa Bwana. Ananikumbuka, atakukumbuka hata siku ya leo, hata wewe. Mwathani arogocwo. Amen. Wangapi unasikia kwamba ndani yako ati Mungu amesahau, ni kana kwamba ulifanya jambo katika hii nyumba la Bwana, katika hii madhabahu, wewe ukadhani watu wakuone, lakini Mungu ndiye tu aliona. Haleluya. Na hiyo kazi ulifanya, anasema yeye mwenyewe, yeye mwenyewe, yeye si mdhalimu, asahau na hiyo. Mwathani arogocwo. Lakini wanadamu wanaweza kusahau. Amen. Wanaweza kukuangalia waone ya kwamba vile unaendelea na wasahau na ile ulifanya. Lakini wacha nikwambie, hata watu hawa ambao tunachagua wa viongozi, si wao wanasema ya kwamba reke wĩra warie. Amen. Reke wĩra wĩke atĩa? Wacha kazi iongee. So kazi huwa inaongea. Bwana apewe sifa. Lakini unaweza kusahau hata wewe mwenyewe na ũriganĩrwo harĩ ũndũ wekĩte. Mwathani arogocwo. Lakini hiyo kazi ulifanya, na kuambia hakika in Jesus name, Bwana hawezi kusahau. Lakini wengine wanakuangalia hivi waseme ya kwamba uti ũndũ wĩkaga. But kuna watu mahali hapa wanafanyaga kazi ya Mungu sirini na hawajulikani na watu, lakini Mungu anajua hiyo kazi. Haleluya. Na unaweza kaa hivi useme ya kwamba sitaendelea, sitafanya. Bwana apewe sifa. Lakini ndio nimekuja leo, nimetumwa na Bwana nikuambie ya kwamba utainuka katika jina la Yesu, na anakuja kulipa. Haleluya. Anakuja kulipa. Yes, si mdhalimu. Namba 2, na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mumewahudumia watakatifu. Bwana apewe sifa. Imagine, hata kuhudumia watakatifu ni kazi. Haleluya. Kazi sio kutabiri peke yake, kazi sio kuhubiri peke yake, kazi sio kuomba peke yake, hata kuhudumia. Haleluya. Nani alikuwa mhudumu akabarikiwa na Bwana? Mwathani arogocwo. Biblia inasema ya kwamba Joshua alikuwa mtumishi wa nani? Wa Musa. Bwana apewe sifa. Lakini wakati Musa aliondoka, Mungu alisema namna gani? Joshua, haleluya, wewe ndiye utakayeingiza wana wa Israeli katika nchi ambayo niliwaambia. Haleluya. Unaweza kuwa mtumishi wa mtu mahali hapa, unaweza kuwa chini ya mtumishi wa Bwana na hauonekani, but you are a servant. Amen. Unajua kile anakula. Bwana apewe sifa. Unajua kile anavaa. Haleluya. Unajua vile nyumba yake inakaa. Hiyo utumishi unafanya kuhudumia mtakatifu moja wa Mungu. Haleluya. Kuhudumia mtumishi wa Bwana, uone ya kwamba amekaa vizuri. Hiyo ni kazi mbele ya Mungu. Hiyo ni kazi. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba na kuwahudumia watakatifu. Na hata hivi sasa mgali mkiwahudumia. Nani ameacha kuhudumia watakatifu hapa? Bwana wetu inuwe sana. Biblia inasema ya kwamba hata sasa mgali mnafanya nini? Mnaendelea na kuwahudumia watakatifu. Jameni, nikwambie jambo moja. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba ukibariki mtumishi wa Bwana, ukisimama na mtumishi wa Bwana, our reverend ambaye ako kwa hii madhabahu na Pastor Dani hapa, unakalisha baraka kwako kwa nyumba. Mwathani arogocwo. Unakalisha baraka kwa nyumba. Haleluya. Lakini ukinena unakalisha laana kwa hiyo nyumba. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo nyumba. Lakini ukikumbuka mtumishi wa Bwana, Bwana apewe sifa, unakalisha baraka kwako kwa nyumba. Hakuna haja ya kushinda ukiomba Mungu baraka. Amen. Ati Mungu nibariki, Mungu nifanyie. Wewe enda kwa mtumishi wa Bwana. Bwana apewe sifa. Enda umjulie hali. Beba kakitu, baraka itadumu kwako. That is the book of Ezekiel, I think chapter 44, that one hapo. Taangalia tutaona. Bwana atukuzwe. But inasema ya kwamba hata sasa unahudumia watakatifu. Kama umekaa, ulikuwa unahudumia watakatifu, ulikuwa unafanya kazi ya Mungu vizuri, ikafika mahali Because of many challenges. Hallelujah. Na vita kuwa kubwa. Leo hiyo vita ifike mwisho. Na uamke uendelee na kumtumikia Bwana na kuhudumia watakatifu. Hallelujah. That is a work. Na Mungu hata sahau. Hata ukihudumia Sunday school hapo. Wewe ni mwalimu wa Sunday school. Wewe ni asha mahali hapa. Wewe unaosha kanisa. Hai, Mwathani arogocwo. Hiyo ni kazi kubwa before God, ni kazi kubwa katika jina la Yesu. Lakini sisi tunaangaliaga kazi zile kubwa, ati uonekane umefanya kitu kubwa. Kuna ingine unafanyia huko, hiyo mbele ya Mungu inakuaga kubwa sana katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. So Biblia inasema ya kwamba yeye si mdhalimu. Our God is not unjust. Asahau. Tera mundu ucio Ngai ndariganagirwo. Mwambie Mungu hata sahau. Hebu mwambie ukimwangalia wewe unaweza kusahau. Okay, jiambie hata wewe mimi naweza kusahau. But our God cannot forget. Hallelujah. Ngai ndariganagirwo. Hata kue, hata miaka iende, hata siku ziende, Mungu hawezi kusahau katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. People can forget your labor, but God cannot forget your service. That is one point. Hallelujah. People can forget your labor. Hallelujah. It can be in vain mbele ya watu, but before God, hallelujah, service yote unafanya kwa Mungu, it is not in vain. Hallelujah. Your labor is not in vain in the kingdom of God, in the house of God. Hallelujah. But before, mbele ya watu, hey, Mwathani arogocwo. Mtu anaweza kuangalia hivi mpaka akudharau. Amen. Aanze kusema ati wewe unafanya nini hapa? Bwana hatukuzwe. Unajua hiyo siku ya kwamba asubuhi na mapema tulikuwa tunakuja hapa, wakati Kimrasta kilikuja hapa tukiwa na Kimani hapa. Na Kimani hata hakuelewa. Ni mimi nilikuwa ninahubiri hiyo siku. So nilihubiri na nakumbukaga ile neno nilisema hapo ya kwamba Bwana atawabebea mizigo. So nikimaliza kuhubiri hapa, Kimani akiendelea kuomba huku, niliona pale kwa ile kamlango, naona marasta inafanya hivi, nashindwa kwani kuna upepo imeamka asubuhi. Nikaona marasta inaenda hivi, inaenda hivi. Nikiwa hapa nikasikia I'm very confident. Hallelujah. I'm going to handle this. Ona ndielile Kimani. Nikatoka hapa nikaenda pale. Yu Kimani igwa tukiarĩria yale. Nikaenda pale kwa mlango nikafungua. Na ni saa 11. Tulikuwa tunahubiri 15 minutes. Bwana apewe sifa. Nikafungua mlango. Nikaona kimrasta pale kaanza kukuniambia, ah, unajifanya nini hapa? Wewe ni mizigo gani? Unaweza bebea watu hapa? Nego kiria tulinyamazisha wakorino wengine na hapa. We. Riu aigua nginya mũkũrinũ nĩ akirĩtio. Bwana apewe sifa. Hi ngĩkĩigua na ithuĩ anga nĩtũgũgĩkira. Jamani, hiyo jamaa na kalikuwa kamnono. Bwana apewe sifa. Hapa nikaambia ya kwamba within a minute sitaki kukuona hapa. Kalikimbia kinyuma nyuma. Bio, kalikimbia kinyuma nyuma, nikakapeleka mpaka kwa gate. Ngikera uthie pio. Ndukanacoke guku. Bwana wetu apewe sifa. Usirudi hapa. Na akangwire nitwakirire we thiku cigana. Usicheze, tulinyamaza siku kadhaa. Sijui kama ni miezi. Tulinyamaza. Mpaka siku moja tukakuja na Reverend hapa kuhubiri asubuhi. Nilikuwa ninamuendea wiki yake. Namuendea kwake kwa nyumba, namleta hapa. Anahubiri asubuhi. Bwana apewe sifa. So tulipofika hapa, mashini ilikuwa hapa. Kwenda kuchukua microphone Reverend kumupatia hivi, ikaanza kumsoma peke yake. Ikaanza kumsoma mikono. Tukirana atiri, reke turute iratu. Wacha tutoe viatu, twende tutiga. Turute iratu, tukiruta iratu. Akashika microphone. Bado ikaendelea na kumsoma. Ah, tulisema hapana, kari ngoma cia muthemba gani ici? Haleluya. Tukaweka microphone chini. Wacha nikwambie, tuliomba huku na Reverend. Tukaomba, tukaomba, akiwa huku mbele niko huko nyuma. Tukaomba, alafu tukaelezana. Tuthi tuhunjie riu. Haleluya. Wakati alishika microphone, hakushomwa tena. Hakushomwa tena. Alihubiri na kutoka hiyo wakati. Amen. Sasa uniambie, Hiyo kazi tulifanya hapa, ati Mungu anaweza kusahau? Anaweza kusahau? Bwana apewe sifa. Anaweza kusahau? Hawezi kusahau. Lazima Mungu anikumbuke hata nikiwa Gikambura, na leo nitashota baraka hapa na nitaenda naye. Bado I need the grace of this altar niweze kuendelea mbele katika jina la Yesu. So hata wewe fanya kazi ya Bwana bila kuangalia watu. Leo ũguo nĩguo Ngai anjĩrire njũke ndĩmwĩre. Haleluya. Bwana aliniambia niwaambie hivyo, mrejee kwa kazi ya Bwana. Wewe ambaye umechoka katika jina la Yesu. Ngai nĩaririkanaga. Mwathani arogocwo. Siku moja nilipigiwa simu na mtu kutoka Qatar. Akanipigia simu akaniambia kwamba kuna msichana fulani amejiconnect na wachawi. Mimi siwajui, lakini online hii yangu imenionyesha mambo. Nimeombea watu wengi sana na Mungu amenibariki. Haleluya. So tukaongea na yeye, tukaongea. Alafu akaniambia vile amefanya na vile ametoa dhabihu mpaka kwa huyo mchawi. Nikamwambia hapana, Bwana apewe sifa. Akasikia ndani yake anajishuku, anajihukumu ndani yake. Nikamwambia jambo la kwanza, umeokoka? Hapana, sijaokoka. Jambo la kwanza, na kuombea wokovu kwa simu. Bwana namuombea wokovu kwa simu, anaokoka. Then number 2, namwambia kwamba hiyo dhabihu ulitoa ndio uweze kuivunja, lazima ufanye zaidi ya hiyo. Mwathani arogocwo. Lazima ufanye zaidi. Ya, ukisikia kwamba mtu amepeleka kuku kwa mchawi ndio wewe urogwe, leta kuku mbili kwa madhabahu. Hata bila mambo mengi, hiyo madhabahu inavunjika. Katika jina inavunjika. So hivyo ndivyo nilimwambia, na wacha nikuambie, hata akavuta hiyo majina yote na mpaka wa leo Mwathani arogocwo, hajawahi ona huyo mtu tena. Ini wewe unakaa hapo ni maradogire na ngũkũ. Haleluya. Kwanza ingĩcemania na mũndũ agĩtwara ngũkũ, na kaba tũmũhũre ngeta twambe tũmĩrĩe. Bwana apewe sifa. Wewe unaweza kurogwa na kuku? Ha? Jamani, wacha na niwaambie. Unaona hii neema iko hapa. Ile vita imenipigania pale Gikambura. Bwana apewe sifa. Nawaambia ukweli. Ile vita hii madhabahu imenipigania kupitia mtumishi wa Bwana. Kama si hii, mimi singekuwa hapo. Mwathani arogocwo. Nilikuwa ninafanya kesha. Hata ukienda kwa YouTube yangu kuna kesha utaona nilifanya nikihubiri nikiwa nimejikilia hivi. Ndaigua hata ngũkua, lakini nilihubiri. Alafu miguu huku chini imekamatwa, unasikia ushungu wakati unasimama tu kwa madhabahu. Ile ngoma ikoragwo ĩkambura andũ a Ngai. Mũthenya ũmwe mũke crusade kũu. Bwana apewe sifa. At least munisaidie vita kidogo. You know you are my brothers. No mwende brother ĩkĩhĩte. Mũigue brother yanyu nĩragũire na hau ũguo. Msikubali. Bwana apewe sifa. Vita ni kubwa, lakini ile kazi nilifanya huwa inanitetea kila wakati. Na ile maombi nimeombewa huwa inanitetea. Bwana atukuzwe. Wacha nikuambie, nilijua ya kwamba shaitani ni shaitani. Shaitani tiki hii. Haleluya. Ngoma ni ngoma. Hey. Haleluya. Nilitengeneza mkutano wa family day. My first mshemanio. Kama vile tu Reverend alikuwa anafanya hapa. Unajua sasa huwezi fanya kinyume na vile umefundishwa. Ukiigirira maigirira maku ni hakue. So nilikuwa nafanya vile tu Reverend alinifundisha. So nikatengeneza mkutano moja wa family day. Wacha nikuambie, ngoma ikiuga ni umuthi. Wah, haleluya. Kana ndigane na gastori kau to ti kega ũguo. Sio kazuri hivyo mkifikiria. Bwana apewe sifa. Lakini wacha nikuambie, nilitengeneza mkutano na mkutano ukawa mzuri na tukaanza ibada vizuri. Lakini wakati na nilikuwa sober, nilikuwa ambia mwenzako pastor alikuwa sober. Sikuwa na shida yoyote hata kidogo. Lakini wakati walisikia tunakaribisha pastor kwa madhabahu, wacha nikuambie hapo hapo tubo ikaleta shida. Mwathani arogocwo. Nda ikirehe thina. Nda ikirehe thina.
Ushawahi kula chakula ikakuharibikia? Ushawahi sikia mgurumo ndani ya tumbo? Hapo nilisimama hivi, mgurumo. Haleluya. Nikahubiri. Sasa nikajua hapa. Unajua ukisimama kwa madhabahu sasa kama saa hii, usikie kuna kitu ati utoke, ati kwanza uende show, unajikaza. Bwana apewe sifa. So nikiwa pale nikahubiri, the more naendelea kuhubiri, the more tumbo inaendelea kuharibika. The more nasikia huko nyuma kama kana kwamba kuna kitu kinataka kufanyika. Bwana apewe sifa. Nikahubiri, nikahubiri, nikahubiri. Bwana apewe sifa. Watu wakaona kama ni style niko naye pale. Hakuna style. Haleluya. Lakini mapepo ilikuwa imeamua ya kwamba hautaombea familia. Nikajikaza pale, nikahubiri na style, natembea hivi na style, lakini najua huku vile kuko, vile tumbo inanipeleka, lakini nikahubiri na nikaita watu sana niweze kuwaombea. Otakoro, familia zote, kila mtu na familia. Nasimama pale, unajikaza, unasimama straight. Haleluya. Unasimama straight. Ukienda kuombea mwingine unaenda na style kidogo. Kwa maana unasikia vile kunaweza fanyika. Na ni ngoma. Haleluya. Na ni ngoma. Hiyo siku naikumbukaga. Naona ile style nilifanya pale kwa madhabahu. Haleluya. Wakati niliombea mtu wa mwisho, kwanza nilikuwa namuombea anafanya hivi, anasikia tu ni nguvu inashuka na hakuna kitu. Lakini mimi ninajua kile kunaendelea. Anasema amen. Anasema amen. Anasikia kana kwamba kuna nguvu inashuka. Niĩ ndĩraigua hatirĩ kĩndũ kĩroima. Lakini yeye unasikia kama ni miwa anakula. Yes Lord. No niĩ ngaigua gũkũ. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Ciĩtagwo ngoma. Hallelujah. Ikĩrũa na destiny ya family nĩgetha ndĩkarũgame. No ndeyũmirie, ngĩyũmia, ngĩyũmia na gũtirĩ ũndũ ndekire. Hallelujah. Nikasimama wakati niliombea mtu wa mwisho hivi, nikaambia mke wangu, ongoza watu maombi ya mwisho. Hapo sikuenda kwa kiti, ongoza maombi ya mwisho. Bwana ape. Sema amen. Nikamwambia ongoza hapo na hapo, direct to the toilet in Jesus name. Ndio uweze kutoa hii mashaitani iondoke, na iliondoka. Wacha nikuambie kutoka hapo, ngĩigua ndĩ free, ngĩrigwo karĩ ngoma ciuma, ngĩigua gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩraigua rĩu, rĩu ndĩ sober, ndĩ mwega. No reke ngwĩre ngoma, mũrĩ mwarũgama, ushawahi simama hapa ukasikia kitu kinafanyika? Ha? Kaigua nginya tũngĩthiĩ na gathua. Lakini wacha nikuambie, tuliombea familia. Hallelujah. So never despise the grace in the altar. Kwa sababu isipokuwa ni hii ningĩeĩkĩire atĩ o Ngai ndarekire. Nĩũĩ Ngai nake nĩũĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩũĩ kũnyita. Ona pesifa. Nĩũĩ kũnyita. Ndangĩtĩkĩra ndungata yake iconoke. Utaimagine andũ gĩkambura mangĩauga. Na wakati huo niko online. Sasa watu waone pastor pale. Oh. Hey. Amen. Sema tunaendelea. Tunasonga. Whether they like it or not. Amen. Bwana apewe sifa. Pastor wewe umie mtu wake. Jitie nguvu. Unajua wakati huyu alikuwa ana Reverend alisema ni pastor huyu. Nilikuwa Mungu ameninenea hiyo wiki na nikampigia simu. Ngimwira mundu wake ndona twikira thike mwe nawe. Nimeona tukiwa class moja tunasoma nawe. Sasa mimi sikuwa ninajua ni nini. So nikampigia simu nikamwambia oba. But the coming Sunday ile mambo unajua ninawafuatanga. Nikaona ile mambo imefanyika hapa, nilimpigia simu nikamwambia. Hata Reverend nilimwambia. Bwana wetu inue sana. Nikajua ya kwamba kuna kitu Mungu aliona ndani ya huyu. Na wakati huo alikuwa anaenda tu kwa siasa. Tuko imera kumera. Sasa ndio kutokelezea, sasa ndio hii. Ndio hii. Ndio hii. Kwanza alikuwa na kawimbo kengine kalikuwa hapo anaimba.
Mnakakumbuka? Kaina gwatia? Eh? Tugaitire? Riu ni kumaitirira uthamaki-inĩ wa Ngai. Inabadilishwa. Unawajaza kwa Mungu katika jina la Yesu. Hallelujah. So, mukandorera tha tondũ no tũthiĩ ũguo tũhĩtanie mathaa. Bwana wetu inue sana. 1 Corinthians 15 verse 58. Na mumenishekelea sana, mnafikiri ni mimi tu nasikiaga mambo hapa. Ni yule mtaheagwa microphone muge haha. Najua ile mambo mnaweza sema hapa tunaweza toroka hata sisi. Bwana apewe sifa. Hii no tutoroke ona ithuĩ. Tuiguĩte maũndũ marĩa mwĩ namo haha. 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Inasema hivi, verse 58 ndio ya mwisho pale. Therefore my beloved brethren, be steadfast. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Hiyo kazi ndio itakupeleka mbali. Hiyo kazi unafanyaga hapa. Kila kitu unahitaji kwa maisha yako, ndio hiyo kazi unafanya itakuletea katika jina la Yesu. So Biblia imesema ya kwamba muimarike, msitikisike. Hallelujah. Msitikisike. Yeah? Yaani wewe unatikiswa na tumambo kidogo tu hivyo. Bwana wetu pewe sifa. Unasikia mtu ameongea kwa sababu umefanya na yeye hafanyi, akaongea. Hallelujah. Imarika, usisitikike. Bwana apewe sifa. Never be shaken. Hallelujah. You are unmovable. Bwana apewe sifa. You are unmovable. You cannot be shaken by anything in this world. Hallelujah. But trust in God. Wehoke Ngai, nawe utaona makubwa. Your labor, it is not in vain. Hallelujah. Nani alisema hivyo? Ati kazi unafanya ni ya bure. But mbele ya andũ ni tũhũ. Hallelujah. Si kitu. Hallelujah. Sio kitu. Lakini mbele za Mungu kumbe ilikuwaga kitu kubwa. Bwana wetu ni sana. So imarika. Biblia inasema ya kwamba in Psalms 125 ya kwamba wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni, hauwezi kutingizika, lakini unakaa hata milele. Hallelujah. Kama unasikia watu wakiongea, wacha waongee because of what you are doing in the house of God. Bwana apewe sifa. Kama wataongea, wacha waongee. The nature of God, vile aliumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu awe wa kuongea. Akikosa kuongea ni mgonjwa. Kwa hivyo kama kuna watu wanaongea juu ya maisha yako, juu ya ile kazi unafanya, wacha waendelee na kuongea, na waongee na waongee na waongee, lakini watabaki pale wakiendelea kuongea, naye watakupata pale mbele. Haleluya. Lakini ukikaa hivi, Bwana apewe sifa. Nilisikia mama fulani amesema juu yangu. Haleluya. Ataniona. Bwana atukuzwe. Mnajua ile kakobe ya mtoto? Sasa wamama ndio wanafanyaga hivi. Ndakwira ucio ngũmwĩhotorera. Haleluya. Na wacha nikwambie, huyo hana shida. Shetani ako na shida na ile kitu iko ndani yako. Na hiyo kazi unafanya. Ndio sasa anainua huyu, anaongea, ndio ujaribiwe, uonekane kana kwamba unaweza kutikisika. Sasa hapo ndio watu wengi wanaondokeaga kanisa. Wanaenda. Hawajui vile Mungu anafanyaga kazi. Bwana atukuzwe. Hata hapa kuna mtu umesikia maneno yako ikiongewa. Huyo anaongea hana shida yoyote. Lakini kile kiko ndani yako, hiyo kazi unafanya day and night kwa sababu ya hii madhabahu, kwa sababu ya Mungu, na kuambia kwamba itafanya watu wengi wainuke. Bwana apewe sifa. Itafanya watu wengi washindwe ni wapi unaenda wewe, lakini kuna mahali utaenda katika jina la Yesu. So your labor is not in vain. Na Mungu hawezi kusahau. Mshike hapo. My message today, our God is a wonder.
and he cannot forget. Hiyo maneno mawili uende naye nyumbani siku ya leo. Ifikapo jioni, Bwana atukuzwe. That my God is a rewarder and he cannot forget. Hiyo mambo mawili. Afadhali uibe kama wimbo, lakini Mungu hawezi kusahau. Bwana wetu pewe sifa. Hawezi kusahau. Nataka nikwambie ya kwamba your prayers is not in vain. Hallelujah. Your prayers, your giving is not in vain. Bwana atukuzwe. Kwanza watu wale ni mikono katika nyumba la Bwana huwa wanakwazwa sana sana. Bwana wetu pewe sifa. Huwa wanakwazwa sana. Lakini wacha nikwambie, if you are a giver in the kingdom of God, nakwambia siku ya leo, Mwathani arogocwo, it is not in vain. Na angalia maisha yako, utaona ya kwamba hauwezi kukosa. Bwana apewe sifa. If you are a giver, katika jina la Yesu, your prayers, your giving, your service, your faithfulness is not in vain. Kwihokeka gwaku, kuaminika kwako tu. Hallelujah. Yaani unasikia tu Pastor Dani akikwambia kesho ni wewe utahubiri lunch hour, ni wewe utahubiri Bible study, ni wewe utaongoza. Just that, that service, Mwathani arogocwo, it is not in vain. It is not in vain. Ambia mwenzako hivyo, it is not in vain. Mimi niko karibu kumaliza. Bwana atukuzwe. Ama mumeshoka? Mumeshoka? Na hatujaomba. Tutaomba in Jesus name. Wakolosai 3. Wewe uandike hii maneno mahali. Naenda tu nikipitia pitia. Wakolosai 3 mstari wa 23. Inasema hivi. Colossians chapter 3 verse 23. Inasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo. Amen. Whatever you do in the house of God, ifanye kwa moyo. Na usitake kuona watu vile watasema na vile wataongea, but ifanye kutoka kwa moyo. Bwana wetu ni sana. Mnajua ya kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Daudi na mtu anaitwa Saulo. Bwana atukuzwe. Saulo wakati alikataliwa na Bwana, maandiko inasema alijaribu kuua nani? Daudi. Mwathani roho. Hiyo tutaona katika revival. Alijaribu kuua Daudi, lakini Daudi alijipeana kwa Saulo. Hata akijua ya kwamba anataka kumuua, alijipeana na nguvu zake zote. Amen. Unajua kuna watu huwa wanafanya kazi ya Mungu, lakini wanasema ya kwamba sitajitoa kabisa, nitabakisha kidogo kwa sababu ya wakati wangu. Nani alikuambia uko na wakati wako? Amen. But David alijipeana kwa Saul kabisa na nguvu zake zote. Na waomba katika jina la Yesu, hii kazi mnafanya hapa, jipeaneni kwa hii madhabahu kwa moyo safi. Mwathani arogocwo. Usiseme ya kwamba utabakisha nguvu kwa sababu ya mahali utaenda. Hapana, hiyo nguvu Mungu amekupatia ilete yote hapa, uone vile Mungu atakuanoint again. Atakupatia nguvu zingine kubwa. Lakini wewe ukisema you are 50-50, kwanza Ngai athuire andu acio muno 50-50, kusita sita, walegefu. Kwanza Biblia inasema ya kwamba nimewalaani walegefu. Ukilegea kwa kasi ya Bwana unalaaniwa na Mungu. Amen. Unatembea tu na laana ya Mungu. Ukisema tu no turathie iguru. Amen. Lakini laana imekaa wapi? Imekaa hapa kwa sababu ulilegea kwa kasi ya Bwana. Amen. Tumekuja kukata hizo kamba. Amen. Ambia mwenzako tumekuja kukata hiyo kamba ya ulegefu. Haleluya. Ya ulegefu. Lazima uinuke, ujipeane hapa kabisa kwa hii madhabahu. Na usione ya kwamba ati unafurahisha ati Pastor Dan ama Reverend. Hapana, unafurahisha Mungu aliyekuokoa akakuleta chini ya hii mafuta. Mwathani arogocwo. We jipeane kabisa, utaona baadaye kile utapokea haujawahi ona. Mwathani arogocwo. Bwana apewe sifa. Amen. Niwaonyesha good example. Yeah?
Nikuonyeshe a good example. Mtu mmoja, Bwana atupe sifa, hakuwa kiongozi hapa. Amen. Mnajua ufasia wenu Reverend Luka? Ha? Mnajua yeye? Unajua yeye alikuwa mshirika. Hata akitoka kuenda kufungua kanisa, alikuwa anatuongoza praise and worship team hapa. Hakuwa na cheo. Ni kweli? Hakuwa na cheo. But kwa sababu ya kujipeana katika madhabahu na kwa mtumishi wa Bwana, nani yako mbele? Ha? Alafu wewe umekaa hapo unaangalia viongozi, unaangalia watumishi, badala ya ujipeane, haujui kesho yako itakuwa namna gani. Haujui Mungu atakuinua aje akupeleke mahali. Tusikie ya kwamba uko na kanisa kubwa na huko, lakini wewe unakaa tu hapa unajipeana tu 50 day gũkũ, 50 day kũngĩ. Bwana wetu pewe sifa. Wacha nikwambie kwanza, unaleta confusion katika anga. Bwana apewe sifa. Ukitoka kwa mtumishi ambaye Mungu amekuweka, umewekwa chini ya mtumishi wa Mungu, alafu uko hapo 50 iko hapo na ingine 50 iko kwa mwingine, utaishi na shida ile haujawahi ona, because unaleta confusion hapa mpaka Mungu anashindwa ni wao huyu. Bwana apewe sifa. Ni huyu wakoragwo ari wao. Amen. Ama hapa kuna mtu anasemaga mimi ni direct heaven express. Kuna mtu hapa? Eh? Kuna mtu hapa? Heaven Express. Nijaragia na Ngai direct. Amen. Ni wega kwaria na Ngai na ithuĩ twaragia nake. Amen. Lakini Mungu ni nani? Lazima akuweke chini ya mtu. Ndio hiyo kiburi ianguke. Haleluya. Hiyo kiburi ianguke. Na usipotii huyo mtu amewekwa hapo na Mungu, hakuna mahali utaenda. Ufanye nini na ufanye nini? Uende juu, uende Oakland. Haleluya. Eh? Heaven Express. No tithing, no giving, express. Haleluya. Acha nikuambie, baraka yako iko wapi? Kwa hii madhabahu. Bwana yetu niwe sana. Upende usipende. Afadhali nikwambie ukweli alafu nirudi Gikambura. Nimwambia ndaumire huko. Bwana apewe sifa. Alafu nikwambie ukweli nirudi wapi? Gikambura. Haleluya. Lakini ungitaganiria maguta, hakuna mahali utaenda. Sana sana wale wanafanyaga hivyo wanakuaga na kitu kubwa ndani yao. Shetani anawakamata, anawaconfuse. Haleluya. Hakuna siku utatokelezea. Utaishi kuona watu wakiuniliwa, wakibarikiwa, na wewe unabaki hapo miaka. Unabaki hapo miaka 2, miaka 5, ikae Ngai utanyonaga. Kae Ngai ukoragwo uri gĩtumumu. Na Mungu huwa anaona. Si maandiko inasema macho yake inaonaga kila mahali. Anakuona tu vile unafanya. Na Ngai augaga, we enda tu hivyo unaenda. Enda, enda, enda. Ona ũngiuma ũthiĩ kĩrabu. Bwana atukuzwe. Ngũigua hata ingĩhutia message ya revival na ndikwenda. Bwana apewe sifa. Hata ukitoka uende kilabu, hata uende wapi, mahali Mungu aliamua baraka yako iko, hata uende wapi, utakuja hapo. Upende usipende. Hii malingo ingine wacheni tuondoe. Amen. Unajua ya kwamba nikiwa kijana nilikuwa nimeokoka na Mungu kumbe alikuwa anajua kile kiko ndani yangu. Nikaokoka kwa sababu rafiki yangu ameokoka. Na nikakaa mwaka moja na nusu. Ndiro ũcio ũngĩ na pastor nĩ agwĩte. Amen. Kwani nyinyi mumeanguka mara ngapi? Karĩo pastor magwaga. Niguo mũhũrire pastors gũkũ. Mũtiramakinyithia thĩ. Tũrenda kuona pastor gũkũ. Twanagwa tũgokĩra. Haleluya. Nikakaa kwa wokovu mwaka moja na nusu. Halafu nikaambia mtu mmoja kwa ushirika. Sasa hiyo nilikuwa nasoma kanisa ingine kwetu nyumbani. Nikaambia mtu mmoja na nikamwandikia kwa kitabu, until today niko na hiyo kitabu. Back 203 niko naye. Nikamwambia today is my last day kukuja hapa. Amen. Kutoka kwa mlango ya kanisa hivi, mlango ya pili ilikuwa kwa kilabu. Amen. Nikifika pale nikakaribishwa. Nikanunuliwa pombe mwezi mzima bila kulipa kitu. Nikakunywa, nikafutwa kazi. Mama aliyekuwa ameniajiri Alilia machozi, alilia ngii kuona nimeanguka. Kwa sababu kulikuwa na kitu ndani yangu. Amen. Lakini mimi naondokea, sijui madhabahu ndio itanibariki. Na nikaenda, nikakaa. Acha nikwambie. Hiyo story sitakai kuikumbuka vile Mungu alinichukua, sitakagi. Lakini wacha nikwambie, jipeane na moyo wako kabisa. Amen. Ta imagine hiyo gari unataka, hiyo shamba unataka, hiyo watoto unataka waende mbali. Bwana atukuzwe. Imagine iko hapa. Iko hapa. Hiyo kitu yote unataka, hata kama ni nyumba unataka, iko hapa. Bwana atukuzwe. Lakini wewe kazi yako ni kupiga madhabahu na kupiga watumishi wa Bwana. Mlisikia Archbishop akipeana ka testimony akasema ya kwamba kuna mama alikusanya watu kwa church wasitoe fungu la 10. Yesu marothie makiheaga makiumaga nako. Amen. Yaani unakusanya watu wasitoe fungu la 10 kwa kanisa. Naye mtumishi wa Mungu akanyamaza. Tondũ nĩoĩ mwisho ũrĩa gũkaumĩra. Haleluya. Yule mama akaharibu kanisa, akaharibu watu hawatoi, akaharibu. Wacha nikwambie, akazaa mtoto, mtoto akakua. Yule mtoto wake akazaa mtoto, mtoto yule alizaliwa, sasa anaita huyu shosho, akawa apostle. Wone ũrĩa Ngai ekaga, akawa apostle. Haleluya. Kanisa iko na watu 600 zaidi, lakini no offering, no tithe. Haleluya. Mtumishi analala njaa, anaenda bila mavazi mazuri. 600 and above members. Leo huyu mama amevuna kwa kashosho. Sasa alirudi kwa Archbishop akamwambia, nataka ukumbuke mtoto wa mtoto wangu ni mtumishi mkubwa, lakini watu hawatoagi. Akimwira, uka uka, ni ukuririkana. Bwana apewe sifa. Unakumbuka vile ulikuwa unafanya watu kanisani? Hiyo ndio mavuno. Hiyo ndio mavuno. Heshimu madhabahu, heshimu watumishi wa Bwana. Washeni kuongea hivyo mnaongea. Haujui, unaweza kosa kuwa mtumishi, mtoto yako ama mtoto ya mtoto yako awe mtumishi wa Bwana, utalia. Huyo mama alilia. By the grace of God akaombewa na akibishop akaenda akahubiri huko. Kutoka hapo sadaka fungu la 10. Hey, hey. Nginya apostol agia atĩrĩ, kwani karoni hujagia gũkũ? Vitu zikaanza kukuja, zikaanza kukuja, akawa sawa. Haleluya. Lakini shida ilikuwa ni shosho yake. Bwana atukuzwe. So wakati unafanya kazi ya Mungu, ukijua ya kwamba hawezi kusahau, ifanye kwa moyo safi. Jipeane kabisa, washa kubakisha kitu. Peana kabisa, nawe utaona kesho yako vile itakuwa. Bwana wetu apewe sifa. Mwathani arogocwo. Mumebarikiwa. Mumebarikiwa. Nimeongea maneno ingine, maneno mingi hapo. Lakini my message, God is a rewarder and he cannot forget any work umefanya. Bwana atukuzwe katika ufalme huu wa Mungu, katika hii nyumba ya Bwana. Amen. Wacha niwaambie, hii madhabahu imenitetea mimi, mnaona hapa hii. Bwana atukuzwe. Hii, haleluya. Sitakai kucheza naye na sitakai kuongea. Bwana atukuzwe. Hata kidogo, kwa sababu ya mtumishi wa Bwana. Amen. Hata wakati nilikuwa hapa, mnajua hatukuwa na vita na yeye hata kidogo hivi. Hata hawa viongozi hao unaona hapa. Mimi nikiwa hapa, hata moja asimame aseme pastor alikuwa na vita na mimi. Nilijua kile nilikuwa ninafanya. Hata mambo ikiwa magumu, nilijua kile ninatoa hapa. Amen. No umuthi uyu muranyona uguo hana. Amen. Ndĩraigua andũ angĩ makĩnjĩra nĩ ndutĩte makai. Bwana apewe sifa. Nisikia watu wengine wakisema ati pastor, nĩũronekana nginya rĩu wĩna gaka kanyamu haha mbere. Na tũnyamu tũu nĩ tũimbu. Mpaka unaenda unajiangalia kwa kioo uone kama ni kweli. Rĩu kũringana na stress marĩa Ma stress ile uko naye, wewe unajiangalia unaona hakuna kitu, but watu wengine wanasema ati pastor gĩkambura nĩ yakwagĩrĩire. Nakwambia kuja huko wewe. Kuja tu. Lakini mimi siwezi ona. Najua kuna mtu mmoja alinidharau tu, aliniangalia hivyo tu zamani. Kaniambia wewe, unakorwo wĩ pastor rĩ, nginya hakuigĩrĩra ta indo rĩ. Sasa Bwana apewe sifa. Karibu ukitoa kautambi utembee mbele yake hivi, aone hakika kuna mahali pa kuwekelea tai. Kwa sababu wakati ulikuwa straight. But today ninyonaga kaina mahani. Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako ni hii. Hii madhabahu hii. Hii madhabahu ya Reverend Ruth hii. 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 Hallelujah. Hii itanipeleka mpaka mahali nitaenda. Hata nikienda ng'ambo siwezi kusahau na hii. Kwa maana isipokuwa ni hii. Bwana atukuzwe. Kana inyuĩ murona atia? Yeah? Nwanga ndahanaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndokĩte. Bwana wetu apewe sifa. Ile kazi huwa unafanya, Mwathani arogocwo, ifanye kwa moyo safi. Hudumia watakatifu. Hudumia. Ninakukwasha nipeane hii testimony, pengine Minister Mwangi hawezi kumbuka. Lakini kuna wakati watoto wangu walifukuzwa shule nikiwa tu hapa, na hakuna mtu angejua shida zangu. Wakafukuzwa. Lakini kulikuwa na kazi tulikuwa tunafanya hapa kanisani na hapa nyuma ya hii nyumba, na ilikuwa na matoro, maji mingi, mauchafu, sewage huko nyuma. Tukaenda pale, sisi tulikuwa na nani tukifanya kazi hapo, na sikuwa hata na gumboot. Nikaenda hapo. Na mimi ni pastor. Amen. Nikaanza kufanya kazi, tukaanza kufanya kazi hapo. Nikaambia yule tulikuwa na yeye, ninafanya hii kazi nipate vitabu ya watoto wangu. Haleluya. Ndio ninafanya hiyo, inaonekana ni takataka, lakini watoto wamefukuzwa, hawana vitabu na wanarudi shule. Na nikaomba na tukaanza kufanya kazi. Acha nikwambie, nilienda kwa huyu. Nilienda ati kununua vitabu. Aliniwekea vitabu yote bila kuniitisha pesa hata kidogo. Haleluya. Lakini na mimi nilikuwa kwa matope nikiomba, kwa sababu watoto wangu hawana school fees, hawana vitabu, sijui itakuwa namna gani. Lakini alihudumia mtakatifu mwenzake. Haleluya. Rĩu nihotaga kũgũra mabuku na ngahota kũrĩha school fees. Bwana apewe sifa. Na msichana wangu ako form 3. Haleluya. Ako form 3. Na kale John mliona hapo ako 7. Maina kale tulienda naye kakiwa katoto hivi. Ka miezi 3 tulienda kufungua kanisa, Maina akiwa na miezi 3. Tulikuwa tunamuweka kwa kiti, viti mbili kwa church. Analala hapo, mke wangu aongoze intercessory, nihubiri Bible study. Aongoze main service, aitishe sadaka, nihubiri main service. So siku moja hakale katoto kalianguka. Kakaanguka pa, ngimwira nigakura gaka. Hey, nigakura riu. Kama kameanguka kwa cha na hakakulia. Kameanguka. Sasa hako kako PP2 sai. Bwana apewe sifa. Si mnaona kuna kitu Mungu amefanya? Wewe unaweza dharau hapa. Jipeane kabisa. Uone vile Mungu atafanya. Amen. Naongea hiyo maneno yote ndio mjue kufanyia Mungu kazi si bure. Titoho, haleluya. Ona muini augire titoho guturagia maru mbere ya. No ni kuraringana uraturia niki? Unapiga hiyo magoti kwa sababu ya kazi ya Mungu ama ni kwa sababu ya mambo yako wewe mwenyewe? Bwana atukuzwe. Unalilia Bwana nikumbuke, nikumbuke, lakini hauwezi kumbuka hii madhabahu. Ikumbuke na wewe uone vile Mungu atakufanyia. Bwana apewe sifa. Vile unafanya ifanye na moyo safi. Mathaa mathiraga ũguo Pastor Dan.
Nimebakisha 9 minutes. 4 minutes nimalize kile nitasema, 5 minutes tuombe. Si ni kweli? Na mniangalilie masaa. Sawa? Bwana atukuzwe. Unajua mimi nimezoea kila kitu. Nilikuwa ninahubiri nikipitisha masaa. Unasikia mama? Mesa. Kanisa ingine tulikuwa unahubiri na no marakuhura ri matirakwendera wega ri. Saa 7 ikisimama hivi, unajua saa 7 na tubu. Na ni uria mwina neema ya Mungu iwatoshe. Nĩndĩramenya ũrĩa haraigua. Heka mũruki karauma na handũ ndĩraigua. Bwana apewe sifa. Saa 7 na tubu. Bwana apewe sifa. So alikuwa ananigogea meza. So mkigoga sita kwa sika. Nimezoea. Bwana apewe sifa. Matthew 6 chapter 4. Your Father who see what is done in secret will reward you. Mungu ambaye anaona ile unafanya in a secret atakureward katika jina la Yesu. Ni agũkũrĩha. Na mimi naongea hivyo nikiwa na imani. Kuna watu leo wanalipwa na Bwana. Leo hii ninaongea kuna watu watalipwa na Bwana. Amen. Wangapi wako na imani kama mimi? Bwana apewe sifa. Kuna watu watalipwa na Bwana. Bwana apewe sifa. Unajua, wacha nikuambie jambo moja. Sunday ndio nilikuwa na anniversary ya kusherehekea miaka 5, the last Sunday. But hiyo celebration nilikuwa nimeipanga si ya mambo mingi, but to celebrate na arefi. Ambia mwenzako na arefi. Eh? Those sinners, hao walevi, hao washerati. Nilitangaza mpaka nikawaambia muitane wakuje to celebrate pamoja na wao. Mambo ilikuwa matatu. Bwana wetu inuwe sana. Wakule chakula tumewapikia kama kanisa, wakule, tuwahubirie neno dakika kidogo na tuwaombee. Just that. Hiyo ndio ilikuwa hivyo. Na washa nikuambie, ambia mwenzako, sema walevi kukuja. Wale waliona mtandao mliona, sema walevi kukuja. Kuitana, kuitana. Pastor, hallelujah. Hii gaka niko ndiokaga. Hallelujah. Gaka hii kundu turaria shabashi. Hey, Bwana apewe sifa. Tuliwapikia chapati, mchele na mkimo na jahi iliyo cia kumekira hinya. Hallelujah. Wakakuja pale. Alafu wakimaliza kukula nikawaambia msiende. Tutaingia church na nitawapatia wimbo na mtaiba. Hallelujah. Wakatulia hapo, wakaniambia pastor. Kwanza wengine walianza kuniambia pastor, no dehe mwana wako oni dedicated. Unasikia ni nini inaongea? Hallelujah. Naweza kukuletea mtoto wangu umfanyie dedication. Namwambia nitafanya, nitafanya, nitafanya. Wakaingia shashi, wakasifu Bwana na wimbo moja. Alafu nikawaambia hamuondoki hapo kwa madhabahu, nataka kuwaombea sasa. Jambo la kwanza nikawaambia nilikuwa mrefu kuwaliko. Bwana atukuzwe. Nilikuwa mbaya kuwaliko. Amen. Nilikuwa ninakunywa mpaka mwingine akasema, "Gai, pastor wanyuaga chai." Nikamwambia hapana, pombe. Haya, na uko hivyo. Nikawaambia hata nyinyi mnaweza kuwa aje. Niliwaombea, nikawaombea, wawili wakaokoka. Haleluya. Nikawaombea wapate kazi. Jana nilikuwa ninaambiwa na mshirika ati tunarudishiwa shukrani. Uliwaombea wanaenda vibarua, lakini walikuwa walevi, washerati, wanajiuza, lakini tukawa na ufunuo. Bwana apewe sifa. Na leo wanasemaga kanitha. Hata wakati mwingine wananiambiaga pastor, nĩ ũikarĩte mũno ũngĩgatũhe kĩndũ. Bwana atukuzwe. Na hapo Mungu akanisaidia, na ninaongea hivi kwa utukufu wa jina la Bwana, sio kujiringa. Wakaniletea watoto, wakaniambia kwamba pastor, kuna watoto tunataka tukuletee. Walikuja mpaka na watoto wao, nataka uombee hawa watoto. Nikaombea wale watoto, walikuwa wadogo. Nikawauliza mnaendaga shule? Saa hiyo hauna kitu, lakini una exercise faith. Hauna kitu, unawaombea, unawaombea.
Alafu nikaambia mama mmoja hapa, alikuwa mlevi. Na walikuwa wamekunywa pombe mpaka walikula wakalala kwa hiyo kwa huko nje. Walikula wakalala huko kwa mchanga. Kulia makahuna arefi mako mako. Bwana apewe sifa. Lakini wakaniletea watoto nikawaombea. Alafu nikaambia mtoto mmoja alikuwa hapo. Nikamuuliza, wewe uko shule wewe? Unasomaga grade ngapi? 5. Washa nianze kuongea na katoto. Katoto washa kalie. Katoto lia. Mama yake anza kulia na ni mlevi. Wewe ugeciria tu no njohi iratũma arĩre. Walevi wengine wakaanza kusema, ũguo nĩguo Ngai okaga. Ngĩrigwo nĩkĩ mona. Na sijasema kitu. Nikaambia kale katoto ya kwamba unaendaga na vitabu ngapi? 14. Nikakaambia Sunday ukujie hizo vitabu. Nasaidia mlevi ujue hivyo. Sio Mkristo, mlevi. Ukujie hizo vitabu zote. Katoto kalilia. Kakalia. Mama yake akalia. Walevi wakalia. Wakaanza kusema, oe huyu niguo Ngai witũ wĩkaga. Ngai kaĩ ũrakoragwo kũ? Ngĩrigwo nĩkĩ ndeka. Bwana apewe sifa. Lakini yako katoto nimekaasha kwa church na vitabu iko church. Nikasema kapewe. Haleluya. Na nikakaambia every Sunday uwe unakuja church, nini ndekũrĩhagĩra tap to it we. Nasaidia mlevi. Bwana apewe sifa. Fanya ile unafanya kwa moyo. Haujui watoto wako, na saa hiyo haujanunulia watoto wako vitabu na nini na nini. Lakini unasaidia mle. Iwe muthe ngihetwo gĩkambura no igue tarĩ kĩndũ. Pastor. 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 Na ni wale nginya atumia. Pastor. Haleluya. Fanya kwa moyo safi. Hao watu wakibadilika utakuwa bali katika jina la Yesu. Amen. Nimeongea hayo yote ndio mjue ya kwamba kufanyia Mungu si bure. It is not in vain. Katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. It is not in vain. God pays. Mungu analipa. Hallelujah. Ngai nĩarĩhaga andũ a Ngai. Mungu analipa. Wacha watu waongee vile ati wewe hauna kitu unafungiwa nyumba. Kwani ni wewe wa kwanza kufungiwa nyumba? Bwana apewe sifa. Kwani si mimi ningefungiwa nyumba? Reverend amenilipia nyumba 7 good years. 7 good years. Hata sio miaka 7. Hata wakati nilikuwa ninalipa 1500 alikuwa ananilipia. Na mimi bwana wetu nilikuwa na kakasi kadogo. Ananilipia. My brother ako hospitali Kenyatta na mtoto. Napewa, napeana. Ile mambo Reverend amenifanyia. Bwana atukuzwe. Kunipea chakula. Nindekagĩrwo nginya irio thaburia. Kaimwa gĩthaka. Haleluya. Lakini nini inafanya Reverend afanya hivyo? Ni kujipeana. Na hakuna vita. Lakini hiyo yote si Mungu amenifikisha mahali nimefika. Bwana yetu apewe sifa. Si Mungu amenifikisha mahali nimefika. Unaona tu mtu anakuletea kasuti hivyo, anakuletea kakiatu, anakuletea hivyo, anakuletea baraka hivyo. Bwana atukuzwe, anakufanyia shopping ya mwezi mzima. Alafu wewe unakaa hapo tu unasema nimechoka. Kwanza hawa watu ndio nitaombea kwanza katika jina la Yesu. Yaani amen. Yaani unasikia ndani ya moyo wako umechoka. Unajua nimeanza kusikia miguu yangu ikitigika. Kwa sababu kuna watu wamechoka. Wanasema hii kazi ndigothi naguo na mbere rĩngĩ. Sitaendelea. Sitaendelea. Lakini Mungu amenituma nikwambie endelea. Endelea kwa maana anakuja. Wakati unasikia moyo wako umechoka, hapo ndio Mungu huwa anakuja. Naenda kinyia mwisho. Bwana apewe sifa. Tusimame na miguu yetu. Najua ya kwamba tutaombea watu in the revival, na singependa umiss revival. Amen. Singependa umiss revival. Hata kuna watu nilitangaza kwa social media, kwa platform yangu, walikuwa wananiuliza hiyo kanisa iko wapi. Najua niliandika hapo, nikaandika nimeenda mahali nimelelewa.
Na nikaweka reverend hapo. Huyu ndiye amenilea, amenifanya hivi na hivi. Watu wakaanza kuniuliza, hiyo kanisa iko wapi? Hiyo kanisa iko wapi? Bwana atukuzwe. So kuna watu mtaona revival wakikuja, sio kwa kitu kingine. Haleluya. Lakini Mungu analipa na hawezi kusahau. Amen. Uko hapo unasikia ndani ya moyo wako ya kwamba mimi nimechoka. Nasikia ya kwamba hii kazi siwezi endelea naye hata kidogo, hata niko hapa tu nionekane. Yaani umekuja kwa ibada tu uonekane. Mimi ni mtu ambaye siangaliagi kazi ya Mungu. Hata ukinipata Gikambura, nafuga vyombo. Bwana apewe sifa. Nafuga vyombo, nafugua, nafanya kazi ya Bwana isidharauliwe. Na wewe uko hapo unasema ya kwamba hii no. Katika jina la Yesu, inua mkono wako mbele za Bwana. Siwaambie tu Mungu Baba nisaidie. Ambia Bwana nisaidie, nisaidie. Kwa maana yeye peke yake ndiye amesema katika Isaiah 41 ya kwamba nitakusaidia. Wanadamu hawawezi kukusaidia, lakini Bwana anaweza kukusaidia uweze kuinuka na kuendelea mbele. Fungua kinywa chako, nena na Mungu wako, mwambie Bwana niko hapa. I'm ready to change possession me my Father. I'm ready to stand in the mighty name of Jesus. Sitachoka, nitainuka, nitaendelea, nitajipeana, sitaangalia nyuma wala mbele, nitaendelea mbele kwa maana ninajua vile Bwana unafanya. Kwa jina la Yesu ninakuabudu Bwana. Pokea sifa mchana wa siku ya leo kwa sababu ya watu wako Baba. Nimewanenea, wengine wamechoka, wengine wamefika mwisho, wengine wamekosa nguvu, wengine wamedharauliwa. But oh dear Father, by your power may you touch them, O Lord. Waguse tena Bwana, waguse tena Bwana. Help them my Father to arise. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, wasaidie Bwana, wainuke Jehova kwa ile kazi uliwaitia katika jina la Yesu. Uliwaitia kazi njema, uliwaitia kazi. Umesema wewe sio mdhalimu, ya kwamba unaweza kusahau na ile kazi tunafanya. You cannot forget. Our God is so faithful. Hawezi kusahau katika jina la Yesu. Hawezi kusahau, hawezi kusahau, hawezi kusahau. Bwana hawezi kusahau. Oh God. Baba, kumbuka hizi nafsi Bwana. Ay. Kama uko hapo, wewe ndiye ninaongea juu yako. Uliona kana kwamba Mungu amesahau na kazi ile yote umefanya. Kwa sababu kuna watu hata nasikia wamefika mwisho. Kuna andũ mokĩte kanitha no getha tu monekane, lakini wameacha kazi ya Mungu. God is a rewarder. He cannot forget. Hata kama miaka imeendelea, hawezi kusahau. Kama uko hapo, kuja hapa tu nikuombee dakika moja. Alafu hiyo ingine tutaomba wakati wa revival. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Oh my God. Uko hapo unasikia ndani ya moyo wako, ni huyo wira. Hii kuomba, ai, sitaomba tena. Hii kujitolea, sitajitolea tena. Oh God. Ha. Watu wako wamesimama Bwana katika madhabahu yako. Oh my God, you are our wonder. Katika jina la Yesu. Oh yes, Lord. In the name of Jesus. Yesu wastahili.
Heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima. Tuinue mikono yetu juu mbele za Bwana. Wale tumesimama mahali hapa, ukiomba na ukiambia Mungu wako, niko hapa. Possession me once again. Possession me once again.
Yesu
Wastahili heshima na utukufu.
heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu.
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
Mikono tunakuabudu.
Yesu wastahili.
Yesu heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
Ainuka. Ona vile Bwana anavyokupenda katika jina la Yesu. Uamke, uamke. You can go far. Unaweza enda mbali, unaweza enda mbali, unaweza enda mbali na kurejesha kwa possession yako katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Yesu astahili heshima na Yesu astahili heshima na utukufu.
Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama
wewe Bwana.
Hakuna.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda ni nani?
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda.
Kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, Baba yangu ni nani?
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda.
Kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda ni nani?
Wengine tutawaombea revival katika jina la Yesu.
Nakuinua.